Ni Ijumaa tarehe 3 mwezi wa pili 2023 ambayo Diamond Platnumz usiku wa kuamkia leo alifanikiwa kuachia ngoma mbili ambayo moja inaitwa My Baby alafu moja inaitwa Zuwena. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika na kuonesha kwamba itakapofika siku ya Ijumaa ambayo ndio leo ataachia ngoma ambayo inaitwa Zuwena. Lakini usiku Alhamis kuamkia Ijumaa aliachia ngoma mbili ambazo ni My Baby pamoja na Zuwena katika platform tofauti tofauti isipokuwa YouTube tu. Karibu sana, mimi naitwa Dylan D3, sauti ya mjumbe wa burudani. Nimepata wasaa muhimu na muda mzuri wa kusikiliza Zuwena, lakini pia nimepata muda mzuri wa kusikiliza My Baby ambayo Diamond Platnumz ameitoa. Kuna moja kati ya interview za miaka nyuma iliyopita, Diamond aliwahi kusema ya kwamba yeye anapenda sana kuachia ngoma zake Ijumaa. Hii ni kwa sababu tu weekend huwa inakaribia, weekend huwaga inaanza Ijumaa, hivyo watu wanapata wasaa na muda mzuri wa kusikiliza ngoma zake. Ndiyo maana alipanga kuachia Zuwena siku ya leo saa 4 asubuhi. Sasa Diamond ameachia My Baby, lakini pia ameachia Zuwena. Ngoma My Baby ni moja kati ya ngoma ambazo Diamond aliwahi kutease kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii akiwa anaimba mistari ya wimbo huo tofauti tofauti. Nyimbo fulani hivi ya Kiingereza tamu ya mapenzi ambayo Diamond amefanikiwa kumwimbia mwanamke wake akiwa anamsifia kwa maana ya kwamba nakupenda na vitu kama hivyo. Ni mambo mengi sana ambayo ameimba mule kwa Kiingereza. Ukipata muda mzuri wa kusikiliza itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini hapa ufafanuzi ambao nimekuletea ni wimbo wa Zuwena. Wimbo huu ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi kutokana na kile ambacho Diamond alikipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unafahamu kwamba Yatapita inaendelea kufanya vizuri, ipo na viewers milioni 5 na katika YouTube channel ya Diamond Platnumz, lakini pia ikiendelea kufanya vizuri katika nchi tofauti na Tanzania. Tunafahamu kwamba Qatar inafanya vizuri, Kenya, Uganda, sehemu nyingine tofauti tofauti, Afrika kwa ujumla na bara la Asia pia inafanya vizuri. Sasa baada ya kuachia Zuwena audio, maono ya watu ilikuwa ni yapi? Maono ya watu ni mengi kwamba video itakuwaje, kwa sababu kama Yatapita alitoa video moja kali ambayo kila mtu alipata nafasi ya kuiona na kuisifia. Zuwena atakuwaje? Cover ya Zuwena ilikuwa inamuonesha Diamond Platnumz akiwa amemshika mwanamke amembeba kwenye bega akiwa anaondoka naye. Ujumbe ambao umeandikwa kuna nyimbo ya Zuwena ikiwa na maana ya kwamba wimbo mzima yule Zuwena sio mpenzi wa Diamond Platnumz. Wengi walikuwa wanafikiria kwamba itakuwa ni anamwimbia mwanamke ambaye ni mpenzi wake. Hapana, Zuwena ni shemeji yake ambaye amemwimbia katika wimbo huo, akiwa na maana ya kwamba kaka yake yani Diamond Platnumz amefariki. Baada ya kufariki kulikuwa na mali ambazo kaka yao aliziacha. Ndicho ambacho kinaanza katika wimbo huo. Kaka yao aliziacha, baada ya kuziacha wakafanikiwa kugawana ndugu wote, lakini kwa sababu alikuwa ameoa kaka yao, hivyo ikawa sio mbaya, ili kuepusha udugu lawama. Diamond anaimba hivyo, wakampatia mali zote mke wa kaka yake Diamond Platnumz. Story inaanza hapo. Sasa baada ya kaka yao kufariki, Diamond anaimba kwa kusema ya kwamba mwanamke huyu amebadilika, ambaye ni Zuwena, ambaye ni shemeji wa Diamond Platnumz, amebadilika sasa hivi, amekuwa chotara, amekuwa mweupe tofauti na vile ambavyo alikuwepo kabla ya kaka yao kuwepo, kabla hajafariki. Sasa anachokiimba hapa ni kwamba amekuwa mweupe, yani amejichubua tofauti na vile ambavyo alikuwepo mwanzo. Ameanza kuwa mwanamke ambaye anatembea sana huku koko mara si wapi, yani viwanja tofauti tofauti. Amekuwa ni mwanamke ambaye anatembea sana, akiwa na maana kwamba anajiuza tofauti na vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Anaendelea kwa kuimba vipande tofauti tofauti Diamond kwa kusema ya kwamba shemeji amekuwa ni mtu ambaye anagawa ovyo, yani kesho huku kesho kutwa huku, ukiwa na hela tu anakupa unachokitaka, yani anajiuza kwa sasa hivi. Sasa ujumbe uliokuwepo katika wimbo huu ni kwamba hata mama yake Diamond Platnumz alipokuwa anaumwa, kwa sababu ni mama mkwe wake Zuwena, hakuenda hata kumuona au kumsalimia, yupo hoi kitandani, lakini yeye hakupata muda huo. Hii ina maana ya kwamba mwanamke alikuwa anajali kipindi kile ambacho mume wake alikuwepo, lakini baada ya mume wake kufariki hakuna chochote ambacho anasaidia au chochote ambacho kinamuhusu katika familia hiyo, kutokana na hichi ambacho anakimba Diamond Platnumz. Ni moja kati ya ngoma kali. Nikukumbushe, Mama Dangote aliwahi kuulizwa ni ngoma gani ambayo unaikubali katika EP ya 4, kipindi ambacho Diamond anazindua 4. Mama Dangote alisema kwamba anaikubali na Waza, lakini pia alitamani kuona Zuwena ingekuwepo, kwa maana kwamba hii ngoma Diamond Platnumz ilikuwa ni ipo ndani muda mrefu, ila leo ndo ameamua kuiachia. Diamond amesisitiza kwamba itakapofika siku ya leo Ijumaa ataachia video. Mimi nitakuletea ufafanuzi zaidi kuhusiana na video hiyo ambayo ataitoa hivi karibuni, kwa sababu matarajio ya watu wengi na watu wengi wanatamani kuona kwamba audio, kwamba video itakuwaje. Digital platform zote Diamond ameachia Zuwena audio, lakini kuna YouTube tu ndio hajafanikiwa kuachia Zuwena audio. Maoni yako ni yapi kwenye haya? Diamond amemwimbia mke wa shemeji yake, amemwimbia bwana kaka yake kwamba bwana mwanamke uliotuachia huku Anatutesa, anatunyanyasa. Unaona eh? Sio kama yule ambao ulimwacha, sasa hivi anajiuza, amebadilika bwana, shemeji yetu huyu. Sasa maoni yako ni yapi kwenye hili? Ni moja kati ya ngoma ambazo zimereact maono ya watu wengi sana, kama ambavyo imereact kwenye maono ya Yatapita. Niandikia kuna comment hapo chini. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani D3. Subscribe ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu sana, pata muda wa kusikiliza Zuwena audio.
About Bongo TV.